Ni 3 tarehe ya mwezi wa 5 mwaka ni 2024. Ni asubuhi za stesheni na tupo hapa kuzungumza na wadau kuhusiana na yale ambayo yanajili kupitia vilabu vyetu vya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Nipo na Mzee Saidi hapa, yeye ni mtu wa Yanga na tupo kuzungumza masuala mazima ya kimpira. Haijalishi ni Yanga au ni Simba, ni Azam au ni Mtibwa Sugar. Tunafahamu leo kuna mchezo wa Simba Sports dhidi ya Mtibwa Sugar pale uwanja wa Azam Complex majira ya saa 10 kamili za jioni. Mzee wangu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema mzee wangu?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Asubuhi na mapema kabisa umefika hapa kulipasha tumbo lako kwa kahawa na tangawizi. Unajisikiaje?
Najisikia raha kabisa kabisa.
Unajisikia raha? E bana, natamani kujua umezisikia taarifa za Kibu Denis kuigomea Simba Sports kuongeza mkataba?
Nimezisikia taarifa za bwana Kibu Denis kugombea mkataba, lakini mimi nafahamu wachezaji wetu wa Kitanzania, labda kidogo viongozi wetu wa ndani ya Simba Sports uchache labda hawajampa yule bwana kutokana na mshahara au posho. Lazima Kibu agomee kutia saini Simba Sports kwa mkataba wa pili. Lakini mimi ninachoomba wachezaji wanapotoka, kupotoka kwao wasione huko wanakokimbilia wakapata mahitaji mazuri. No. Watakaa huko, matokeo yake watawekwa benchi, matokeo yake na kurudi nyumbani, alafu ukirudi tena ndani ya klabu yoyote mpira huna, hasara kwake. Mpira sasa hivi ni kazi.
Lakini Mzee Saidi, kama unavyosema mpira ni kazi na mpira ni mchezo wa namba. Unaweza ukadumu ndani ya kipindi kifupi na then performance either ikapanda au ikashuka. Kushuka kwa performance kunasababisha lile dau kushuka na kupanda kwa performance kunasababisha dau kupanda. Anachokifanya hudhani kama ni sehemu ya uamuzi sahihi wa yeye kutamani kuongezwa ile fedha ambayo alikuwa anapata awali, sasa hivi iongezeke kidogo ili anufaike na kile ambacho anacho na anakitoa kupitia mguu wake.
Kazi yake yeye ni kukaa na viongozi wake na kuelezana vizuri, wakasikilizana. Unaona, kama wakisikilizana bwana Kibu anaweza akapewa chochote kitu na akaongezewa mkataba wake na pesa akapata, kuliko kutoka kusema mimi naondoka siwezi kutia saini. Kwa hiyo bwana Kibu anachotumia sio sheria, no, sio sahihi kabisa, sio sahihi.
Sio sahihi.
Yeye kazi yake kukaa tu na viongozi wazungumze vizuri, watamalizana.
Lakini jana nimemsikia Engineer Hersi Said kupitia afisa habari wake Ali Shabani Kamwe wakipanga namna ya kuwatambulisha wachezaji na wana mpango wa kuchukua jengo jirani na hiyo klabu iliyopo na wataweka bango kwa ajili ya kumtambulisha mchezaji huyo. Unadhani ni nani? Maana tetesi zinahusisha Chama pamoja na Kibu Denis kukimbilia Jangwani.
Mimi nakwambia hayo ni maelezo tu ya barabarani. Young Africa hawana mkataba kumchukua Chama wala Kibu Denis. Hiyo haipo kabisa katika mustakabali yake, hamna kabisa. Hiyo ni matatizo tu ya watu wananchi, wanasema Chama anakwenda Yanga, Chama Kibu Denis anakwenda Yanga. Hayo pale Kibu Denis hana nafasi ya kuichezea Yanga Afrika na Chama hana nafasi ya kuichezea Yanga Afrika. Unaona, wako watu special pale wanakuja kucheza football na wanaonyesha football yao. Sasa wewe unatoka hapa unaruka mfereji unakwenda ukajaga matope wapi na wapi?
Mzee Saidi, jina la Clatous Chota Chama limekuwa jina maarufu zaidi hususan dirisha linapokuwa wazi la usajili, haijalishi dirisha dogo au kubwa, na limekuwa likisikika zaidi kwa wana Young Africans, lakini kwa misimu yote hawajafanikiwa kuinasa saini yake ndani ya kikosi hicho cha Jangwani. Sasa hivi pia Kibu Denis anahusishwa na upande huo. Unadhani ni kuwachanganya au ni kweli wanazihitaji saini za wachezaji hao ndani ya kikosi cha Young Africans?
Mimi nasema huyo msemaji wa Yanga Afrika anawachanganya Simba Sports ili wapate kutia saini pale na wakubaliane.
Lakini hakuna maelezo ya kusema Kibu Denis anakwenda Yanga Afrika, hakuna, hakuna. Nasema
Kwamba hauioni namba yake ndani ya kikosi cha Yanga?
hamna kabisa kabisa kabisa.
Kwa nini hauioni namba yake ndani ya kikosi cha Yanga?
Hamna kabisa. Bado mdogo. Bado
Udogo kiumri au udogo kwa nini?
udogo wa kimpira. Wewe toka kwanza ligi mpaka ligi inakwisha ana goli moja tu. Huyo ni mchezaji bwana? Huyo sio mchezaji.
Hilo linakupa mashaka.
Sana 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 sana. Hataweza kunisaidia.
Itakuwa vipi endapo Young Africans watafanikiwa kumvuta mchezaji huyo? Utampokea au utaendelea kusimama na msimamo wako ambao mpaka hivi sasa upo nao?
Kumpokea wanaweza kumpokea wenyewe viongozi, lakini kwa sisi wanachama wa Young Africa hatujapata ridhaa kwa yule bwana.
Vipi kwa upande wa Clatous Chota Chama?
Chama toka alipofika pale Simba Sports karibu na msimu unakwisha, Chama lazima atetemeshe Simba, na Simba akitetemeka Chama wana msahihi. Na hii leo Chama hayupo, wanasema Chama anakwenda Yanga Afrika. Hiyo ni uongo. Yule ni mchezaji wa Simba bwana, isipokuwa anataka maslahi.
Lakini namba yake ndani ya kikosi unaiona
Namba yake ndani ya kikosi naiona ya Yanga.
cha Yanga, si ndio? Kwa nini Chama na si Kibu? Chama unampa nafasi na Kibu Denis humpi nafasi?
Chama nampa nafasi kwa sababu Chama ni mpira wake na uona. Chama anaweza akacheza mpira Yanga Afrika na akapata matokeo Yanga Afrika. Kwa hiyo tatizo hakuna.
Vipi unamzungumziaje Joseph Gede? Tumeona kwenye mechi dhidi ya Tabora United ameendeleza kile ambacho alikianzia kule kwa Singida, akafata kwa Simba Sports, na jana pia juzi pia tumemshuhudia Joseph Gede akiingia dhidi ya Coastal Union, pia alifunga pale bao ambalo lilitoa alama tatu kwa Young Africans.
Ndio. Gwede mimi namkubali. Wakati mwanzoni alipokuja Gwede, watoto kaona pale bwana sio mchezaji yule. Kwa hiyo tumekula boya. Kwa hiyo kwa sababu jinsi anavyokaa na kujicomment yeye mwenyewe, Gwede sasa hivi tunamuona. Gwede mpaka sasa hivi ana magoli kama si chini ya goli 5 au 6. Ni mchezaji mzuri mno sana. Mchezaji
Kwa upande wa Joel Lomalisa Mutambala, wenyewe wanapenda kumuita waziri wa maji, unamzungumziaje mchezaji huyo? Lakini kwa tetesi zilizopo mpaka hivi sasa ni kwamba amesalia na mwezi mmoja tu na hakuna mazungumzo yoyote ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Young Africans. Vipi mchezaji huyo akiponyoka ndani ya kikosi, unadhani kutakuwa kuna pengo lake ambalo litaonekana au tayari kuna mtu ambaye ana uwezo wa kuficha yale mapengo ambayo yeye akiondoka yataonekana?
Joyce Lomalisa ni mchezaji mzuri. Lomalisa maelewano yake wanajua viongozi wa Yanga Afrika, kuondoka au kubaki Yanga Afrika. Lakini kuna tegemeo la kumpata mchezaji mwingine mbadala wake akaziba lile pengo na akawa na Lomalisa hapo hapo. Sisi tunataka natoka Lomalisa naingia mwingine.
Yaani aliyopo nje na anaingia ndani hakuna utofauti.
Wote sawa, hakuna utofauti.
Bana, Yanga hatari. Vipi sasa, unazungumziaje game ya leo? Simba wapo na Mtibwa uwanja wa Azam Complex bana.
Simba na Mtibwa leo Simba anashinda.
Simba anashinda.
Yeah.
Kwa nini unadhani anashinda?
Nasema Simba anashinda kwa sababu Mtibwa hana uwezo wa kumfunga Simba Sports na Mtibwa hana uwezo wa kusema mimi nimvunjie heshima Simba Sports. Hakuna. Leo Simba anashinda.
Kwa leo mashabiki wajiandae kupata furaha.
Wapate furaha. Leo furaha kubwa. Mtibwa leo anafungwa na Mtibwa akifungwa mechi ya leo kishashuka chini.
Tayari kaishajitengenezea kaburi lake mwenyewe.
Tayari kabisa. Tayari kabisa. Hiyo haina tabu.
Salamu zako sasa kwa wana Simba, salamu zako kwa wana Yanga, unalipi la kuwaambia?
Salamu zangu mimi kwanza kwa wana Simba, mimi nataka wana Simba kwa siku ya leo wafanye ukweli. Halafu nataka wana Simba tusitupane mbali mno. Yeye akiwa mtu wa pili na sinajua na kuwa naye pamoja. Sasa yeye akiwa mtu wa tatu atanitia majonzi. Sina nani rafiki mwema kama Simba Sports.
Kwa unaumizwa kwa nafasi aliyopo hivi sasa.
Naumia sana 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 sana.
Lakini hata amalize michezo yake, hiyo nafasi ya pili ndo kaishaikosa kwa msimu huu.
Mimi sitarajii Azam kama atacheza mpira na kumfunga Simba Sports.
Hautarajii hilo?
Sitarajii kabisa. Azam anafungwa na Simba Sports na nafasi ya pili anaikamata Simba Sports.
Na ndo kiu na shauku yako kuliona.
Sana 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 sana.
Wacha tusubiri tuone mzee Saidi kama unayazungumza naweza yakatokea.
Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia.
Sawa, kila heri mzee wangu.
Amin, amin.